Yep.
Kwa sababu hapa ndo kwanza leo itasikika. Au kama imesikika basi itasikika tena. Na sisi wenyewe wahusika, yeah.
Kwa sababu mchana penyewe tumeisikia, sawa.
Tumesikia, najua. Hivyo lakini pia kuzungumzia mipango mingine ya kazi, video na uzuri niko na meneja mwenyewe, Boss Kasu mwenyewe niko naye hapa.
Yep.
Yeah, kwa hiyo vitu vingine nadhani anaweza akavizungumza mwenyewe.
Sawa.
Yep.
Leo mchana nilikuwa nimekaa na washikaji nikawauliza kitu kimoja. Hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi tunawakilishwa na nani? Wakanijibu Mama Ntilie. Yaani wakanijibu Shilole, yani ndo anayetuwakilisha, lakini wakasema sio mtu ambaye tayari anaonekana anafanya vizuri sana kama ambavyo mwanzo alikuwa anafanya vizuri. Vipi kwa upande wako mshikaji wetu? Unahisi ni kitu gani kinafanya tusiwe na mshikaji ambaye yuko kule juu anatuwakilisha kabisa na yuko proud na Tabora? Tunajua kwamba kuna washikaji wanafanya vizuri wametokea Tabora, lakini hawako proud ile kwamba mimi nimetokea Tabora, asemi mbele za watu na vitu kaa hizo. Kwa nini hakuna mshikaji ambaye maybe anafanya vizuri alafu yuko proud kabisa ukimsikia mimi nimetokea Tabora na vitu kaa hizo?
Nachoweza kusema kwamba nadhani siku zote nia juhudi. Sio kila mmoja hataki kufika pale.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unaweza kukuta vinamkwamisha, ana uwezo sana lakini kuna vitu vidogo sana ambavyo vinamfelisha.
Vitu gani hivyo ambavyo vinakuwa vinamfelisha?
Inawezekana nidhamu. Yeah, lakini
Unahisi wewe una nidhamu?
ndio maana niko hapa bro. Yeah.
Sawa, ina noma.
Yep.
Lakini pia unahisi ni kitu gani kinafanya washikaji walioko Tabora wamekaa kwenye game muda mrefu, wana maybe mtu ana miaka 10 kwenye game alafu hajatoka, hajaenda popote. Unahisi ni kitu gani kinafanya wanaendelea kubaki huko?
Kutokuwa na malengo.
Unahisi kuna msanii kabisa anaenda studio anatoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne alafu hana malengo?
Ndio maana bro nakwambia kutokuwa na malengo brother. Amini nakwambia.
Basi tupe malengo yako wewe.
Malengo yangu ni kuwakilisha mkoa, kufanya muziki kama kazi, ajira kwangu. Kuna watu wako wengi sana nyuma ambao wanategemea mimi. Ya kuperform kwangu ndo ulaji wa watu wengine pia. Kwa nafanya kwa mapenzi, nafanya kwa talent, nafanya nisimamishe mkoa siku moja, siwe Shilole tu, basi atoke Zorah.
Sawa.
Nadhani yani naenda kuwa ramani ya mkoa.
Sawa.
Yeah.
Cha tofauti kwenye ngoma yako ya redio na ngoma zako zingine za nyuma ulizokuwa umetoa ni kipi?
Tofauti ni uimbaji. Yeah, ngoma ipo katika ubora mzuri, uimbaji mzuri, afu production pia. Production kali. Nachoweza kusema kwanza yani kikubwa ni production.
Kwa hiyo unachotaka kutuaminisha hapa, mwanzo hakukuwa na production nzuri kwenye ngoma zako.
Uwekezaji brother. Yeah. Sio kwamba hazikuwa nzuri, ubabaishaji tu katika kazi.
Aliyekuwa anafanya recording ya ngoma, masuala ya mixing, mastering alikuwa ni nani?
Ni producer.
Producer nani sasa?
Producer ambaye alifanya ngoma zangu za nyuma.
Mseme nani? Kwani hana jina?
Hapana brother, kwa sababu producer anafanya vizuri kutokana na je, amewekwa katika mazingira yapi? Brother, wewe haujaweka katika mazingira mazuri, huwezi kufanya vizuri.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba sehemu uliokuwepo mwanzo walikuwa hawaja invest nguvu kubwa sana kwako kwenye masuala ya production na vitu vingine kwenye vinavyohusiana na ngoma zako.
Kabisa bro, nguvu haikuwepo.
Kwa sasa hivi tutegemee mabadiliko 2023, tuone unatoa back to back, sio kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Nadhani mwenyewe unaona bro. Yeah, yani wewe mwenyewe unajua unaona.
Sawa, haina noma.
Siwezi kuongea mambo mengi sana.
Turudi kwa HD hapa.